Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. 6. Basi Mefibosheti mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheti. Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalie mbwa mufu kama mimi? Ndipo mfalme akamuita Siba mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimemupa mwana wa bwana wako. Haleluya, amena. Nataka kusema juu ya neema. Neema wewe na mimi kukua mkanisa leo na kupata jina kwamba uko Mkristo, na labda kuko mtu mmoja hapa ana hamu ya kuingia mbinguni. Kwa sababu nataka kusema hivi, wako wengi katikati yetu haiko mbinguni ndio probleme yao. Bao wale tungewaamusha kwamba hapana, mpendwa, usibakie, usifikiri kwamba kudunia kuna kitu ambacho kinachokufaa. Usifikiri kwamba kudunia kuna raha. Usifikiri kwamba mwili wako una kitu cha maana. Haina shida. Kuna watu kweli wanaweza kuwa wamekuwa wagonjwa maisha yote. Kuna watu wamebakia wayatima, baba na mama wamekwenda na wanahangaika. Mpendwa, uyatima usikutishe. Chagua kitu kimoja, kutaka kwenda mbinguni, kwa maana mlango wako wa kuingia mbinguni umefunguka. Na kitu kinachotufanya kwamba tuwe na ruhusa kuingia mbinguni ni neema iliyofika na Roho Mutakatifu. Ni Roho Mutakatifu ndiye mjumbe aliyetoka kwa Mungu kuja kukamilisha habari ya Yesu Kristo. Roho Mutakatifu alipojaza kanisa akafika na kitu kinaitwa neema, kufungua mlango kwa kila mtu ambaye hangestahili naye aingie katika nyumba ya Mungu, awe mtoto wa Mungu, aishi baraka za Mungu, aishi miujiza ya Mungu, na siku moja kuingia mbinguni. Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ndiye aliyemgusa Paulo, na Paulo ndiye mwinjilisi wa habari ya neema ambaye anatangaza habari hata kwa watu wasingestahili, nao waje mbele za Bwana. Rafiki yangu, wewe na mimi kukua mbele za Mungu kama vile mwana wa Mungu ni neema, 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 neema. Hatungelistahili kamwe kuchukua hata hii kitabu hiki Biblia kuigusa hako hivi. Ilifika ni kwa Wayahudi, ilifikia kwa Wayahudi, na Wayahudi hawakutaka kuiachilia.
Wayahudi hawangetaka watu wasiotahiriwa wawe waitwe wana wa Mungu, na mpaka hivi kuna Wayahudi wanasema hapana, wale hawako watu wa Mungu, wamedanganyika. Mungu amefungua mlango kwako na kwangu tupate kuishi baraka za Mungu katika ile neema Roho Mtakatifu aliyokuja nayo, ambayo ametangaza wokovu kwa kila mmoja anayemwamini Yesu Kristo aishi baraka za Mungu. Haleluya. Habari tunapata hapa ni picha ya ajabu ya wewe na mimi ya neema kuingia kwa Mungu. Mfalme wa kwanza wa Israeli aliitwa Sauli. Sauli alichaguliwa na Mungu bila shaka. Ni Mungu ndiye alifunulia huyo nabii kwamba mwana wa Kishi atapita hapa na utamweka mafuta. Na Sauli alichaguliwa na Mungu. Lakini Sauli akasahau neema aliyoipata. Sababu hata Sauli kuchaguliwa kuwa mfalme wa Israeli, mfalme wa kwanza, ilikuwa ni neema bure kabisa. Neema huru, naye hangestahili. Lakini Mungu akamfanya kuwa mfalme. Na alipokuwa mfalme, Sauli akaacha maagizo ya Mungu. Hakumtafuta Mungu kwa bidii. Hakufanya vitu vinavyopendeza Mungu, kama vile tumesoma katika Methali kwamba anayenitafuta kwa bidii ataniona. Sauli hakufanya hivyo. Mungu alipomwagiza mambo, utakwenda utafanya hivi, utaua Waamaleki na hivi na hivi, na kule kwenye utakwenda usichukue hata kitu kimoja. Sauli hakushika neno la Mungu, akaacha maneno ya Mungu, akarudia na sadaka na ng'ombe na vitu vingine. Na huyu nabii alipomwambia Sauli, nasikia kelele ya ng'ombe na vitu kule, Sauli akasema nimefika nazo kwa ajili ya sadaka. Akasema uongo. Akasema uongo. Sauli Mungu akamkataa. Mungu akasema haunistahili. Nikwambie hivi mpendwa, Mungu akifungua mlango kwako na ukishindwa kuingia, mlango utapewa mtu mwingine. Niambie, mtu mmoja ameingia hapa leo. Mtu mmoja anaweza kuingia hapa na nafikiri mimi naingiaka tu, lakini vya Mungu sivihangaikie. Bongo yako Mungu anakuhangaikia. We kuingia hapa Mungu anakuhangaikia tena sana, tena sana, tena sana. Wenzetu bareve na bapendaka. Kama na mimi nimewaambia kila mtu aseme hivi, kila mtu aseme hivi. Bwana sifiwe. Na mimi sina mimi nifurahishe kwanza vile bareve wanasemaka. Nataka tu kila mtu aseme hivi, Mungu ananihangaikia. Kila mtu aseme hivi, Mungu ananihangaikia. Sina wewe useme lakini tafadhali, tafadhali sema Mungu ananihangaikia. Ile ni kweli kabisa. Na anakupenda sana. Na ni kwa ajili ya hiyo amefungua mlango. Sikia habari yenye iko hapa. Sauli Mungu akamkataa na nyumba yake yote Mungu akaikataa. Mpaka Sauli alikwenda kupiga vita Wafilistini akakufa na watoto wake wote watatu, na Yonathani rafiki ya Daudi naye akakufa, kwa maana Mungu alikuwa amemkataa. Mpaka Sauli dhambi ya mwisho alienda kufanya namna gani? Amefanya makosa na Mungu amefunga mlango, akaenda kwa wafumu. Hapa kuna mtu anaenda kwa wafumu hapa. Ulienda kwa wafumu. Na kuambia kwamba Mungu anakuambia wende utubu dhambi yako ya kwenda kwa wafumu. Ulikwenda kwa wachawi ukaomba labda kwa ajili ya hiki na kile, ulienda huko. Bwana anasema ile njia ni ya kupotea. Sauli akaenda kwa wafumu akaagusa, na alipoita roho ya Samueli akamwambia Mungu amekukataa wewe, unaenda mpaka kwa wafumu. Na Sauli akakufa katika vita, yeye na watoto wake wote wakakufa vitani. Na Daudi, kwa maana Mungu alikuwa amemchagua. Daudi ni nini? Daudi alikuwa na kitu kinachoitwa roho wa Mungu. Na ule roho wa Mungu Daudi alimshika sana. Na huyu roho wa Mungu ambayo ilikuwa ndani ya Daudi ndiyo picha ambayo tunakwenda kuona namna gani Mungu alitufungulia neema. Sasa Daudi amekwisha kutawala na vitu vyote vimekuwa kwake na anatawala juu ya Israeli. Sikia, Daudi ambaye Sauli alitaka kumuita, alimurate na mkuki kama mara ngapi? Wasomaji wa Biblia, mara ngapi? Alitaka kumuua mkuki hivi amuue, kwa maana Daudi alipata sifa nafasi ya Sauli. Sauli akataka kumuua, lakini Daudi akamsamehe. Daudi hakuona kile kibaya kule kumua, alitaka kumua kama ni kitu. Daudi akamsamehe. Alama ya Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya Daudi. Daudi, Biblia inasema kwamba alikuwa mtu mwenye alikuwa sawa na roho ya Mungu. Daudi alikuwa mtu mwenye alikuwa sawa na moyo wa Mungu. Alitaka kila wakati kutembea sawa na mapenzi ya Mungu. Daudi yeye alitembea akitii roho wa Mungu, akifanya mapenzi yote sawa vile Mungu alivyokuwa anataka. Ndipo sasa Daudi ametawala, akafanya namna gani? Akakumbuka, akaambia wale watumishi wake, je, munyumba ya Sauli bwana wangu hakuna hata mtu mwenye alibakiaka kabisa nimutendee mema na mimi? Sikia, Sauli alikuwa Daudi wa adui. Daudi wa Daudi, alikuwa adui wa Daudi. Ni kwamba Daudi alikuwa na souvenir ya mubaya kwa Sauli, kwa maana alitaka kumuua na baadaye akaenda kumuwinda, na Mungu akamuleta katika mikono yake. Sauli kwenye alienda kumfuata Daudi, Mungu akamtia katika mikono yake, kwa maana Sauli alienda kuwinda Daudi mahali kwenye alikuwa amejificha. Kumbe Daudi analala mwalile jiwe, na watu wa Daudi wakatoka nje wakakutana Sauli analala pale amechoka kwa kuwinda Daudi, amechoka na ananguruma kabisa, usingizi ya nguvu. Watu ya Daudi wanasema mara hiyo Mungu amekujibu leo Daudi, adui wako yuko hapa mwenyewe anakuinda, kamata uturuhusu mkuki mmoja tu na tunamuua. Akasema pana, sitagusa mpakaliwa wa Bwana. Haleluya. Wapendwa, kitu kinaleta kitu kinaitwa uadui. Uadui, matengano ni shetani kabisa kabisa. Haijalize hata ungesema kwa lugha, haijalize unafanya huduma gani, mhubiri mkubwa kabisa, lakini uadui ukikuwa ndani yako ni alama ya kuonyesha Roho Mtakatifu haiko kwako. Umeshindwa kusamehe yule aliyekukosea, ni alama ya kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu hana nafasi kwako. Daudi akasamehe kwa maana alijazwa Roho Mtakatifu. Na hii tunaiona namna gani Daudi alijazwa Roho Mtakatifu ni katika kitabu tu cha Samueli sura yake ya Samueli wa kwanza sura yake ya 16. Tukisoma hapo tutaona namna gani yeye huyu mtumishi wa Mungu alijazwa Roho Mtakatifu kwa Samueli wa kwanza sura yake ya 16 mstari wa 13 inasema hivi na inasema hivi: ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akaitia mafuta kati ya ndugu yake, akamutia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamujilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Hapa ndipo tunaona namna gani Daudi alijazwa na Roho Mtakatifu, na huyu Roho Mtakatifu akafanya kwamba Daudi awe mtu mwenye huruma, mwenye kusamehe, mwenye kuvunjika mbele ya dhambi, awe mtu mwenye kutubu. Inaonekana kweli Roho Mtakatifu alikuwa na huyu mtu Daudi. Sasa sikia, wakati ametawala pahali aende kulipisha kisasi, kusema yule Sauli aliyekuwa akinifuata na mimi leo niangalie kama kuna mtu na mimi nimpige. Akasema pana, lakini akasema munionee kama kuna mtu mmoja katika jamaa la Sauli na mimi nimkumbuke, nimuinue. Wakasema kuna mtu mmoja Mefibosheti, naye ni kilema, lakini amefichwa mahali fulani, ni mtoto wa Yonathani. Daudi akatuma mtu katika nyumba ile, akasema muniletee naye. Akafika, na alipofika Daudi akamwambia, sasa weye Kwa sababu uko mwana wa bwana wangu Sauli, ninakurudishia mashamba yote yaliyokuwa ya Sauli, yote yanakuwa yako. Na sasa tangu leo utakuwa unakula kwa meza yangu, utakuwa unachangia chakula kwa meza yangu. Tena ni kilema. Huyu kilema hangekuwa na ruhusa ya kumkaribia Mungu, ya kumkaribia mfalme Daudi. Tena alikuwa mtu baba yake tate yake alimuwinda Daudi, anataka kumuua, lakini anamkokota na kumuinua na kumupatia nafasi. Tukisoma yale maneno namna gani Mefibosheti alitamka kwa kushukuru Daudi, akasema akatishwa kwa maana hangestahili hiyo. Tunasoma mstari wake wa 9 wa 6. Biblia inasema namna gani? Inasema wazi kwamba Mefibosheti, mstari wa 6 anasema kwamba basi Mefibosheti mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheti naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Kisha sikia maneno ya Daudi. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula kwa meza pangu daima. Kisha akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nani hata ukamwangalie umbwa mufu kama mimi? Haleluya! Ni kwamba Mefibosheti akasema, Daudi, ni kitu gani unatenda cha ajabu mpaka ukumbuke? Ningekuwa tase niko mtu mzima, lakini tena kilema. Akasema, wewe nakupatia mali yote ya Sauli na utakuwa unakula kwa meza yangu huko katika wa prince. Na akamweka hapo Mefibosheti, akawa katika raha na katika amani. Neno hili nataka kulisema kwa nini wapendwa? Ni kwamba Daudi ni kama vile ile picha ya Mungu vile alivyotukumbuka sisi watu ambao hatungestahili kusimama mbele za Bwana. Kumbuka Waisraeli, Wayahudi walituita umbwa, lakini Mungu katika upendo wake, wakati Roho Mtakatifu anajaza kanisa, wakati alijaza kanisa akajaza mitume, ndipo kanisa linaanza. Wakati kanisa limeanza, tunasikia maandiko matakatifu yanasema watu wakajazwa, na ndipo sasa mara moja watu tunaenda kuangalia watu wa mataifa wenye hawangestahili wanaenda kuingia katika kanisa na kuishi matendo ya Mungu. Kitu gani kinafanyika hapa? Picha hii inaonyesha neema ambayo Mungu alifungua kwako na kwangu, tuingie katika baraka za Mungu zenye hatungelistahili katika damu ya Yesu Kristo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunapomwamini nasi tunakuwa na haki ya kuitwa wana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana alisema kila atakayemwamini na hakuna tena hukumu kwake, na ataitwa mwana wa Mungu. Na sasa baada ya hii inafanyika ni wakati kanisa linajazwa Roho Mtakatifu. Wapendwa, tuko katika tuko katika mwezi wa Pentekoste. Hii mwezi tunakumbuka namna gani kanisa lilianza. Ni kwamba sisi kukubaliwa kama vile Wakristo ni kitu kinatokana na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye alizaa kanisa. Ile siku ya Pentekoste, wakati wanafunzi walipojiweka katika chumba, Yesu alikuwa amewaambia hivi, msitoke Yerusalemu. Kweli wale wanafunzi walikuwa wameishi miujiza ya Yesu, walitembea na Yesu, walikula mikati, waliona miujiza, waliona Yesu anatembea juu ya maji, waliona Yesu anafufua Lazaro. Ile mafundisho yote Yesu aliwapatia kweli yalikuwa ni mafundisho yalitoka Mungu, lakini walikuwa hawawezi kuyaishi pasipo ujazi wa Roho Mtakatifu. Ndio tunasoma katika Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa 8, Yesu anaambia wanafunzi namna gani? Musitoke Yerusalemu, mutabakia mungojee ahadi ya Baba mpaka mutakapokuwa mumejazwa Ndipo mtakuwa washuhuda wangu katika Yudea, katika Samaria na mpaka mwisho wa dunia. Hili ni neno ambalo Yesu aliwaambia. Ni kwa sababu ya hiyo tunasema kwamba aliwaambia hivyo. Kama tungesoma katika Injili ya Yohana pia maneno yale Yesu anawaambia. Anawaambia namna gani? Injili ya Yohana pia sura yake ya 16 mstari wake wa 7. Hapa tunasikia Yesu anasema hivi. Nataka kusoma ile mara moja mbele tunakwenda kwa kipindi cha maombi. Anasema hivi, 16 mstari wa 7. Anasema kwamba lakini mimi ninawaambia ninyi kweli ni kwa faida yenu niondoke, kwa sababu kama siondoki msaidizi hatakuja kwenu, lakini kama nikikwenda nitamtuma kwenu. Bwana asifiwe sana. Kristo anasema na wanafunzi kwamba wenyewe hawataweza, inabidi Yesu Kristo awajaze Roho Mtakatifu, na huyu Roho Mtakatifu ndiye atawawezesha kutangaza Injili inayogeuza watu, inayofanya kwamba watu wamjue Mungu, inayofanya kwamba watu wampende Mungu. Roho Mtakatifu ndiye atafanya kwamba wanafunzi watangaze neno la Mungu kama vile lilivyo. Kwa sababu wanafunzi hawa walikuwa Wayahudi, walikuwa wamekuwa katika dini ya Kiyahudi ambayo ilikuwa inabagua watu wengine wakiwaona kama vile ni mbwa. Lakini sasa kwa nguvu za Roho Mtakatifu na wanafunzi walipojazwa, ndipo wakatambua kwamba hata watu wengine nao wakimwamini Yesu nao wanakubaliwa. Na hili tunaliona katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura yake ya 13, sura yake ya 10 mstari wako wa 38. Matendo ya Mitume sura 10 mstari wako wa 30 na 35, 34, 35. Hapa tunaona namna gani neno la Mungu linasema. Hapa tunaona mpagani wa kwanza aliyeingia katika kanisa. Huyu ni nani? Bali katika kila taifa, samahani, tuanze kwa 34. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amuchaye na kutenda haki hukubaliwa naye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo. Mstari wake wa 44. Biblia inasema hivi: Petro alipokuwa akisema maneno haya, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Ni neno la Bwana. Hapa tunaona amekwenda huyu mtu anayeitwa Kornelio, alikuwa mpagani, lakini alimpenda Mungu, alimtafuta Mungu kwa bidii. Rafiki yangu, umeingia hapa leo, nataka kukushawishi hivi. Ni kweli Mungu anakupenda na Mungu ana kitu anataka kufanya kwako, lakini anachokitaka umutafute kwa bidii. Kumtafuta kwa bidii ndiko kule kwenye kunafanya tunajitenga na dhambi, tunaweka maovu kando. Kama kuna dhambi ilitugusa, tunakwenda kutubu dhambi zetu. Hiyo ni njia ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Ile ndio inafanya kwamba tusome maandiko matakatifu. Ile ndio inafanya tukusanyike pamoja na wengine katika mikutano ya mafundisho na maombi. Ni hatua za kutafuta Mungu kwa bidii. Kornelio ndio yalikuwa maisha yake. Alitafuta Mungu kwa bidii, kwa maombi na kutoa sadaka, na Mungu akamkumbuka, ijapokuwa alikuwa mpagani. Mungu akasema pana, huyu nitamkumbuka. Akamwambia atume mtu kwa Petro.
Petro ambaye aliyekuwa Myahudi, ambaye alikuwa anajizuiza, anafikiri kwamba watu wasiokuwa Waisraeli hawawezi kupata Roho Mtakatifu, hawawezi kukubaliwa na Mungu. Mungu akamwonyesha maono Petro, akaona, anaona ubao kwenye kuna nyama za kila aina zenye hawezi kula, akamwambia chinja, kula. Maono yale yakamsumbua Petro. Mungu akamwambia kile chenye nimetakasa hauna ruhusa ya kukikataa. Na baadaye watu wenyewe walitoka kwa Kornelio wakagonga mlango, na kisha akaenda nao. Walipofika kwa Kornelio, huyu mpagani, Kornelio akawashuhudia namna gani alipata maono, na baadaye Petro akaanza kuhubiri neno. Na alipohubiri neno, Roho Mtakatifu akashuka juu ya Kornelio na wote wenyewe walikuwa ndani ya nyumba yake. Oh, na wote wakasema kwa lugha mpya, wakajazwa kama vile mitume walivyojazwa. Na Petro na Wayahudi wakasema, kumbe Mungu hana upendeleo, wote wanaomtafuta kwa bidii wanampata. Nataka kukuambia hivi mpendwa, ninakuambia usiwe mdhaifu katika maombi, usiwe mdhaifu katika kutafuta Mungu. Wapendwa, kipindi hiki chenye tuko nacho, Mungu ametufungulia mlango kama vile Mefibosheti aliweza kupata kibali kwa Daudi, na wewe na mimi si wenyewe hatungestahili. Mungu ametufungulia mlango tuje kula kwa meza ya mfalme, tuje tukule vya Mungu, tuje tusherekee pamoja na Mungu. Na anataka kusudi tukule kwa Mungu, tukue watu wake. Tunahitaji kumwamini Mungu, tunahitaji kuomba kujazwa Roho Mtakatifu. Na wakati Roho Mtakatifu anapotujaza, wapendwa, mahitaji yote yatajazwa. Matendo ya Mitume sura yake ya 4, sura yake ya 4 mstari wa 34, 32, 34, anasema namna gani? Na jamii ya watu wa Mungu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote kwa ushirika. Ni neno la Bwana. Kama neno hili tungelisoma katika Kifaransa, huu wa Kiswahili, maandiko ya Kiswahili yanatuima maneno pale. Kama ndugu yule unaweza kutulia Kifaransa pale. Ehe, inasema hivi, msikie. Quand ils eurent prié, le lieu où ils étaient assemblés trembla. Ils furent tous remplis du Saint-Esprit et ils annonçaient la parole de Dieu avec assurance. 32, la multitude, musikie pale, la multitude de ceux qui avaient cru n'était qu'un cœur, qu'une âme. Nul ne disait que ses biens lui appartiennent en propre, mais tout était en commun. Hallelujah. Hapa tunaona 30 na kama ungetia pia 35, 35, 35, aha, inasema elle et le disposait aux pieds des apôtres et le faisait des distributions à chacun selon qu'il en avait besoin. Ni kwamba katika lile kanisa la kwanza, wakati watu walijazwa, franka zilikuya. Bapendwa, tuko tunataka kujenga kanisa hapa. Ili kanisa pasipo Roho Mtakatifu hata tutalishindwa. Lakini Roho Mtakatifu akitujaza, ninawaambia mtaona miujiza na kanisa litakwenda na kujaa haraka. Kwa maana kitu kinaitwa utoaji pasipo Roho Mtakatifu, kuachilia endo lale leo bongo. Lakini wakati Roho alijaza wale wa mitume, watu walileta vitu, walileta mali, na kila mtu mahitaji yake yalijibiwa. Mahitaji yako Mungu anataka kuyajibia. Kwa nini? Roho Mtakatifu anapokuwa kwetu anafanya kazi mpaka tunasikia na mahitaji yetu yanajibiwa. Ni kwa sababu ya hiyo nataka kuambia mpendwa, tumepata neema wewe na mimi kumusikia neno la Injili na maneno ya Mungu. Wapendwa, tunafanya uzembe sana sana, uregevu sana. Wapendwa waimbaji, wapendwa watumishi, mashemasi, wainjilisti wenzangu, ikiwa tunataka baraka za Mungu lazima tufanye bidii. Mahitaji yetu yakikuwa njoo ya lazima kuliko Uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yetu, hata mambo hayatashika. Ni kwa sababu ya hiyo, wapendwa, tunahitaji kuomba Mungu. Mungu atujaze Roho Mtakatifu. Nawaambia Roho akitujaza hapa, mtaona na wageni watafika, na watu kutoka mbali watafika, na wataweka mambo yao yote hapa, na watapata faida hapa, na mahitaji yetu ya maisha, mahitaji yetu ya miili yatajibiwa ikiwa Roho anatujaza. Roho wa Mungu ndiye anatenda kazi, ndiye aliyetufungulia mlango wa sisi kuitwa wana wa Mungu. Bila Roho Mtakatifu hatungeliokoka. Roho Mtakatifu ndiye alijaza mitume na kanisa likaanza. Roho Mtakatifu akajaza Petro, akajaza Paulo, na hao wakatuletea Injili. Nasi leo tunatangaza Yesu Kristo. Huyu Yesu anataka kukubariki, anataka kukuinua, anataka kukufanya kuwa mtu mwingine. Acha niambie kijana mmoja, dada unayekuwa hapa, unafikiri kwamba hayo ndiyo maisha yako? Hapana. Ninakwambia hapana. Mungu anataka kukutumia namna nyingine, na watu wanaokujua waseme huyu ni nani sasa? Bwana atakapokujaza na Roho wake utakuwa mtu mwingine, utakuwa mtu mwingine. Ndivyo Mefibosheti, ni neema Roho Mtakatifu aliyekuwa katika Daudi akafanya Mefibosheti atoke chini na ya kule kwa meza ya mfalme. Bwana anataka kukutosha chini, akuinue, akutendee miujiza. Na kuambia kuna mtu mmoja hapa ambaye Mungu anasema na yeye kwamba ninataka kukufanya kuwa mtu mwingine, lakini lazima ufanye bidii kuomba Bwana, useme Bwana unijaze Roho wako, unitie nguvu zako, na utaona utakuwa nani mpendwa. Labda watu hawaja kujua na jina lako halijulikane, lakini ngoja Roho Mtakatifu akujaze, utakuwa mtu mwingine, na Bwana ana mpango na wewe, anataka kukuinua. Tusimame sisi wote, tusimame sisi wote. Tunataka kwenda kuomba Mungu. Hitaji ni hilo lile, tunaomba Mungu. Na hapa kama vile tulisema, e Bwana, tunataka utujaze Roho wako. Wapendwa waimbaji, katika mafundisho yetu ya juma tumesema hivyo. Inatokea wakati mmoja tunaweza kuorganize maombi, kila korale wanaorganize maombi yao, kila kikundi wanaomba maombi yao, kuko tuko na maombi ya siku ya tano, wengine vikundi fulani. Hapana, hapana, hapana. Wapendwa, kama kweli tunaomba kule kwa kweli, si ile moto yenyewe tuko nayo kule tuichange pamoja, si tuombee pamoja, si tushikamane pamoja. Tutakapokuwa pamoja, Mungu atatujaza Roho wake na tutaona miujiza na ishara zitafanyika katikati yetu. Mungu atubariki sana. Tunakwenda na kipande cha nyimbo tena ambayo tulianza nayo, utume Roho wako juu yetu kama ulivyofanya siku ile, namba ya 294. Neno la Mungu, wimbo inasema mwimbaji huyu walikuwa katika yale mahitaji kwamba Roho akija kwetu ishara za ajabu zitafanyika na neno litakwenda mahali pote. Wapendwa, kando kando yetu kuna watu hawaokoke, wanasikia tu tuko tu hapa, lakini tukijazwa Roho, nakwambia hii kartie yote, hii Birere inaweza kubadilika, itakuwa kitu kingine. Kuna watu wanaingia kwetu ni wale wale kila siku. Bwana anataka kuwabadilisha, akitujaza tutaona makuu yake. Utume Roho yako juu yetu kama ulivyofanya hapo kale. Uwashe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa uvuguvugu. Uwashe moto wako ndani yetu, tusiwe